Nimepata bahati ya kusoma diwani nyingi sana katika umri wangu nikiwa kama mshairi na mghani nguli katika nchi hii, lakini leo nimewiwa katika kusoma diwani tamu yenye ladha ya Mwendakizani ambayo imetungwa na mshairi nguli, mshairi ambaye hubobea katika matamshi, hubobea katika tunzi za aina mbalimbali. Mwendakizani imetungwa na Hamisi Suleiman Kisamvu Mkanyaji. Nami nimeshawishika kupitia katika kazi zake za humu ndani, nimebahatika kupitia Mwanang'ombe. Hamisi Kisamvu anasema Mwanang'ombe, Mwanang'ombe anasema nini? Msikilize alivyozama Hamisi Kisamvu katika Mwanang'ombe. Leo bora nimwambie mdomo wake afumbe, tena tulie atulie kama paka chalembe. Ashua sitiri ashua sijitie, eti ni mpambe pambe. Sisemi na mwanang'ombe, nitasema na mamaye. Kile nitakachomie hakunacho mwanang'ombe, asubiri atimie, nitakuja nimwombe. Ng'ombe ajihurumie, bado angali mkembe. Sisemi na mwanang'ombe, nitasema na mamaye. Hamisi Kisamvu anaendelea na Mwanang'ombe. Sitamani nyamaye ina shombo ndembe ndembe, sio imara ngozie kwenye ngoma ni wambe. Sio nifaidie hajaotata pembe. Sisemi na mwanang'ombe, nitasema na mamaye. Nataka nijikamie maziwa tele kikombe, kwa chai niyatumie, mtindi nile kwa sembe. Haya nitakayomie, yeye hana hata chembe. Sisemi na mwanang'ombe, nasema.